Tulipokea taarifa hii ya ziara yako makhusus kwenye eneo letu hili la kiwanda hiki cha Chibuku, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafurahi kukuona kwamba walau umefika, umetembelea kwenye kiwanda hiki, umejionea hali halisi namna ilivyo, na sasa ni hatima ya ziara yako kufika mwisho. Naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upate fursa ya kuweza kusema nasi na tuko tayari kupokea maelekezo. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nimefika katika kiwanda cha Chibuku kilichokuwa kiwanda cha Chibuku, na nimefika hapa ni katika kuja kujionea, kwa sababu kiwanda hiki kilikuwa kinajulikana na kilikuwa maarufu sana, kilitoa ajira, lakini pia kilikuwa ni soko kubwa kwa wakulima wetu wa mahindi, mtama, lakini pia ni mapato ya serikali. Kwa hiyo nimekuja kuona, kwa sababu toka nimefika 2021 mwezi wa 5 na nilipokuwa napekua pekua mali za zilizokuwa jiji la Dar es Salaam, nikaa naangalia angalia. Sasa siku moja nikapata taarifa kwamba hiki kiwanda hakifanyi kazi toka 2018. Kwa hiyo nikaanza kupeleka lawama kwa watu wa Ubungo. Kwa nini nyie mmekaa muda wote? Mmepewa stendi ya Magufuli, mmefanya vizuri. Kwa nini kiwanda hicho hakifanyi kazi? Ndio mpira ulipoanza. Lakini kabla ya hapo walikuja wawekezaji wakawa wanataka kuwekeza na wananiambia kiwanda kiko Ubungo. Kwa hiyo kufuatilia Ubungo, Ubungo nao wakasema kiko kwetu, lakini sisi sio wamiliki. Ndio nikaanza kujiuliza, wakati mnagawana mali ilikuwaje? Lakini kiko Ubungo. Sasa yote hayo tuyaache, kwa sababu kesho ndo na kikao kirefu. Nimealika wadau wote kujua hatima ya kiwanda cha Chibuku. Kiwanda hiki ni muhimu sana, na kwa maono ya Mheshimiwa Rais katika kuvutia wawekezaji, wawekezaji wameshakuja wanaulizia kiwanda hiki, lakini pia katika kukuza uchumi na ajira, kiwanda hiki kinaweza kikawa chachu ya ajira, mapato ya serikali, lakini pia soko la mahindi ambalo tutawafaidisha wakulima wetu wa Tanzania nzima. Kwa hiyo nimefika kuona kiwanda kimefungwa toka mwaka 2018, lakini pia sioni jitihada zozote na wala maelezo yoyote. Kwa hiyo ndio maana nimetenga siku ya kesho tuwaite wabia wote. Kiwanda hiki kinamilikiwa kwa makaratasi na manispaa ya Temeke, Kinondoni na Ilala. Hawa ndio wabia watatu pamoja na TBL. Lakini TBL walishaamua kuuza hisa zao kuiachia serikali, kwa maana mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hili liko ndani ya uwezo wetu. Na tutaki tusinzie, tukae kwamba sijui kitu gani kiko wapi. Wawekezaji wanapiga hodi kila kukicha. Kwa hiyo tunataka tufanye maamuzi. Kwa hiyo kesho tutakuwa na mjadala na watu wa TBL, manispaa ya Ubungo nimewakaribisha mje. Kigamboni nao nimewakaribisha. Tuongee tunafanyaje kiwanda kirudi katika uzalishaji kuliko ambapo ipo sasa. Na mwisho yote ndani ya serikali tutaelewana tu kwamba nani amiliki, nani ikoje, ili tutoke katika malumbano hayo. Kwa hiyo lengo, nimekuja na viongozi na kamati ya ulinzi na usalama washuhudie, waone kwamba kuna kiwanda na kiwanda hiki kina mitambo yote miwili, kilikuwa na production line mbili kama tulivyoelezwa, lakini kimekaa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni ziara ya kuja kujionea na kuona ni kuamini, Lakini hatua tunazichukua kesho kuwa na mjadala mpana na hatimaye tushauri mamlaka za juu namna ya kuweza kurejesha kiwanda hiki kiingie katika uzalishaji. Asanteni sana.